Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na huyu ambaye bwana yeye alisema ni rafiki yake lakini matendo anakataa. Alisema ni rafiki yake lakini matendo yake Zari the Boss Lady pamoja na huyu jamaa inaonekana kabisa hawa watu ni wapenzi.
Sawa.
Na sijui kwa nini alificha, sijui kwa nini alificha, lakini huenda hakutaka watu wajue mapema.
Sawa.
Huenda hakutaka watu wajue mapema. Sasa kuna video hapa bwana ambao kaweza kuiposti ikimuonesha akiwa Zari the Boss Lady pamoja na huyu jamaa yake. Zari yuko anatoka, sijui anamletea chai.
Kama tia kwenye maka najibali yani. Kama mambo fulani hivi nini fresh, lakini pesa tu ndio issue itakuwa itafutwa, kwa sababu ni mshikaji nimejaribu sana kufuatilia mimi nikaona na Lamborghini sijui ni ya kwake, sasa kwa ni ya washikaji mshikaji, lakini anaonekana kitambo sana magari ya kifahari yeye anayo.
Nali Mange Kimambi anasema kwamba huyu jamaa ni nani? Ni mtu wa show off.
Ya sema yani ndio hivyo pesa kuna posti zingine unakuta kameshikilia mapesa kasi kwamba hii ni pesa kwa ajili ya lunch. Kwa unajua zile yani ile kujimwamba fai kujikuta yani unajua ile maisha ya watu wengi kwamba si nini pesa kwa ajili ya matumizi ya leo tu hii, si unajua zile. Kwa hiyo ni kamshikaji fulani ambako kanapenda sana na kenyewe mambo kama ya kujionyesha, kujikuta mimi na kitu fulani na kitu fulani. Toka nilipita kwenye page yake Instagram toka 2015 hivi ndo kalikuwa kana post post vitu tofauti tofauti. Laia kutoka Uganda naye pia kwa ni Mganda mwenzake huyu Zari the Boss Lady.
Na maana yake hawa ni ndege wanaofanana.
So unajua pia Uganda na ndugu zetu hapa majirani Bukoba kule wanafahamu ni watu ambao pia wanapenda kujiproud na kwamba mimi nimesoma. Kwa hiyo tumesoma sio kama nyie, hamna hata elimu. Kwa hiyo unajua kujionyesha onyesha kwamba sisi tuna pesa ni kawaida.
Tabia ni moja, au sio?
Tabia ni moja.
Sasa jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady bwana inavyoonekana ni kwamba anamletea chochote kitu cha kufungua kinywa. Nadhani hii nadhani ni kahawa. Kama sio kahawa basi ni chai.
Okay.
Kama sio chai basi ni vitu vingine ambavyo Zari the Boss Lady anavijua yeye. Anamletea jamaa alafu anafika anapiga magoti kwa heshima.
Unajua mimi kitu ambacho ni kimenisababisha nikawa nahisi labda hata hao kuna kipindi wanataka kukianzisha. Au kuna kitu ambacho anataka kuifanya. Sababu Zari hata mahusiano yake mengine kuweka hivi yani mpaka mavyakula si nakuja napiga magoti mara nafanya nini mambo Zari.
Amekamatwa. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, timu Zari wakaja wakaandika kwamba Zari ana trend nye.
Kila kona, kila mahala yeye Zari Zari Zari. Na alafu ukiangalia sasa issue unakuja tena pia inanipa ni kwa nini Zari yeye haposti hizi video nyingi nyingi kama anavyoposti mshikaji. Kwa nini yani huyu mshikaji ndo ukipita kwenye page yake Instagram ameposti sana video kuliko Zari the Boss Lady anazoziposti. Mshikaji ndo kila video zote zinazokuta kwa mshikaji.
Labda inawezekana jamaa ndo alimuomba Zari tufanye kitu.
Kwamba huenda pia si ndio maana labda dogo nataka aingie mjini ajulikane, labda ni mitikasi zake. Na hii si hivyo yani kwamba amemwambia hata Zari the Boss Lady nitakuwa sasa tunafanyaje? Mimi nitakulipa pesa, tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nataka niende mjini alafu na vitu vyangu nataka nianze kuvitangaza kwa jamii, ila nataka unipeleke mjini wewe, kwa sababu mshikaji kwa ajulikane, japokuwa na followers kama 100,000 na point. Lakini labda ameamua kumtumia Zari kwa sababu Zari ni kiki, anaweza akampush
Alikuwa hajulikani maana yake hapa Tanzania.
ya hapa Tanzania. Yes, ndio maana kwa watu anajulikana huko, lakini sisi huku hapa sasa watu wa mitandao si wa Instagram ni nini huko Mbeya Mshikaji wameweza kumfahamu toka tulipoanza kupostiwa na Zari the Boss Lady vitu kama vile.
Lakini sehemu zingine
Kwa hiyo mshikaji huenda kuna kitu ambacho mambo ya kibiashara, makubaliano, nifanyie hiki na hiki, mimi nitakulipa kwa kiasi hiki cha pesa, uniweke mjini.
Au ni wapenzi.
Yote inawezekana.
Sasa kwamba kila sehemu ni Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba ise huu ni moto mwingine. Kwa sababu kwamba jamani mimi sisemi kitu. Kwa sababu kwamba Uganda woye. Where are you my fellow Ugandanians? Kwa sababu kwamba tuko hapa ise. Kwa sababu kwamba true Ugandan lady anasema she can't disappoint us. Kwa sababu kwamba wow. Kwa sababu kwamba sina la kusema jamani. Mimi sina la kusema.
Okay.
Kwa sababu kwamba wewe woyo kwamba pambana Zari wangu. Wacha waseme tu huko Amerika, ni kwamba Amerika ni Rihanna na ASAP. Kwa sababu kwamba Afrika Zari the Boss Lady na King Chopper au Don Chopper. Anasema tende tende tendende kazi Zari.
Tende kazi.
Tendende.
Tendende kazi.
Tendende kazi Zari.
Okay.
Inaonekana sijui ni Kiganda hicho.
Kwa maana yake kwamba King Chopper yeye anajiita Don Chopper. Na jina
Kwamba Amerika huko ni Rihanna na ASAP, lakini huku Zari the Boss Lady na King Chopper.
ana trend. Lakini Tanzania ndo huyo Zuchu na Mondi, Harmonize na Biliana.
Zuchu.
Watatuua umwaka, tupumui.
Kwa sasa kwamba nimerudi tena jamani. Jeuli mwenzie makusudi semeni walai amshushi hadhi yake akiwa na Mondi kelele akisaka wa kwake mwateseka waja mbona mnahara sana.
Mna makasiriko ya bure. Mwacheni na maisha yake Zari the Boss Lady. Kwa King Chopper. Don Chopper, jana mwenye pesa.
Sasa kwamba Watanzania wametuchosha. Yani Zari the Boss Lady asiwe na mpenzi. Kisa waendelee kusema kwamba haja move on.
Kuna watu wanamkataa, yani mshikaji, yani huyu naye pia ni kama vile tu kina walivyo kina Diamond, anapenda sana, of course mshikaji anapenda sana kulamba lips. Kidogo tu analamba lips nini kama Mondi tu anavyofanyaga vile au Jux anavyofanyaga vile. Kwa hiyo kidogo tu anapiga sio nini analamba lips hivyo. Kwa nini sipendi mwanaume sasa upendi, Zari ndo kashapenda. Usimpangie kila mtu na maisha yake. Pambana.
Kwa hiyo inawezekana huyu jamaa huko nanili huko South Africa na jina fulani hivi.
Yeah, inaonekana kashikaji kwa vizuri.
Kwa sababu hao followers 100,000 umewatoa wapi kama huna chochote cha kufanya?
Yeah. Of course, lazima kidogo kunakuwa na kitu ambacho kina kusema.
Kwa sababu kwanza hata jamaa si unakuona hata kanavyoletewa chakula kanavovimba fulani.
Kuna video moja hivi, Zari wapo airport anakakumbatia hivi, alafu security wamesambaa wengi. Sasa akasema kwamba hivi unajua kwamba akasema kwamba hivi unajua kwamba security wangu ni zaidi hata watu wa security ya airport. Yaani security ndio nao mimi ni zaidi hata ya hapa na security ya airport. Kwa kanajikubali, yani security kwanza ni hatari, yani kwa wamevimba wamezunguka Zari pale katikati.
Kakasema hivi.
Sasa mshikaji wale ambao tunamuona yule mdada anakuwa anafungua si nini wale washikaji wote ni wale mshikaji ya.
Kwa kumbe hata wale ma security wa Zari the Boss Lady ni wakale ka jamaa.
Kwa mshikaji nini.
Akajamaa kumbe kana hela.
Kana doni kweli. Kijana ana pesa. Young billionaire.
Naweza kulisishwa, naweza kujua. Eti
Yeah.